So please do stay to KTN. Let's move on. President William Ruto is currently in Tana River County, where he is inspecting various projects. The president earlier toured the Galana Kulalu irrigation schemes and addressed residents and workers in the farm. Let's cross over to Tana River and listen in.
Hii imekuwa ni mpango wa serikali kwa muda mrefu, lakini sasa imefika wakati wa hii mradi kuanza kufanya kazi, na nimefurahi kwamba nimefika hapa. Nilikuwa hapa mwaka mmoja na nusu hivi iliyopita, na nikaamurisha kwamba tujenge intake mpya, na nimeona imekamilika, na sasa tunaanza kutoa hapa maji ndio tuweze kupeleka maji kule shambani. Na tumekubaliana kama serikali ya Kenya na waegezaji, tuko na vikundi viwili. Moja ya kwanza ambayo tayari iko hapa ni kampuni ya Selu ambaye sasa itaanza kuzalisha chakula katika sehemu hii. I think Selu is on 20,000 acres. Selu iko na ekari 20,000. Alafu tuko na kampuni ingine sasa ambayo tumeunganisha na watu wa UAE. Nilikuwa kule United Arab Emirates na tukakubaliana na rais wa kule ya kwamba kampuni yao moja itakuja hapa iegeze ili tuweze kutumia shamba tulio nayo hapa kuzalisha chakula, kuzalisha nafasi ya ajira na vile vile kuhakikisha kwamba tuko na products ambaye tunaweza kuexport katika nchi zingine. Furaha yangu ni kwamba hatua ya kwanza imekamilika. Hawa kampuni ya kwanza itaanza kupanda lini? Wiki ijayo, wananiambia hawa kwamba kuanzia wiki ijayo wataanza kupanda vyakula hapa, na sasa hiyo safari itakuwa hivyo hivyo. Baada ya mwaka mmoja nafikiri ekari za kwanza 5,000 zitakuwa zimefanyika, zile 20,000, na nitawakaza ndio tuhakikisha kwamba kazi hiyo inaendelea sawa sawa. Vile vile ili maji ambayo tunaona hapa ya mto huu iweze kutumika kiasi kikubwa hapa shambani, ni lazima pia tujenge bwawa kubwa, damu. Tayari utafiti imefanyika ya damu kubwa kule juu, na tutafanya pia katika mpango ambayo inaitwa Public Private Partnership. Serikali itaweka pesa kiasi na wawekezaji wataweka pesa kiasi, in fact 50-50, ndio tuhakikisha kwamba tunapata maji ambayo itatumika hapa shambani kwa manufaa ya wananchi wa sehemu hii, kwa manufaa ya wananchi wa taifa letu la Kenya, kwa sababu tumekubaliana kama wananchi.
Right, that is President William Ruto.